E bana, tufanye kitu kimoja, tuache maneno mengi sana alafu muziki uongee. The African Princess from Plus 255 Tanzania leo exclusively kabisa anachia ngoma mpya ambayo amemshirikisha mkali wa Afro East Harmonize TZ, kijana ambaye ni CEO wa Konde Gang for Everybody. Sasa leo kupitia ukurasa wa Nandy akaposti cover ya kwanza ya audio ambaye kaposti Nandy featuring Harmonize Acha Lizame. Umeona bana, afu ikawa kama jua Acha Lizame. Ni nyimbo ambayo imekuwa produced by Kimambo, lakini imeandikwa na Jay Melody, yule akusema hata mama je anaumia, umeondoka umeniacha. So siku leo hii ngoma inakuwa released kabisa, na nakwambia tu itakuwa released kwenye Friday night. Ni ngoma ambayo imeandikwa na Jay Melody, imeimbwa na Nandy, lakini pia akiwa amemshirikisha Harmonize, amemshirikisha kabisa katika nyimbo ambayo inaitwa Acha Lizame. Sasa Acha Lizame jua, alafu tuende katika maravidavi. So hii ni ngoma ambayo itakuwa kubwa sana kwa sababu wote wasanii ambao wako humu ndani ni wasanii wakubwa, and of course watu najua ukubwa wa Harmonize, tunatambua pia ukubwa wa Nandy, ni tuzo nyingi sana amechukua Afrika, na pia katika MTV Base, ile show ambayo ilikuwa imeandaliwa ili mradi ile fedha isaidie familia na watoto na wamama ambao wameathirika katika ili janga la corona, naye alikuwa amehusika kutoka Tanzania, alikuwa yeye na Diamond Platnumz. So ni Nandy ni msanii mkubwa sana wa kike kutoka East Africa na ana represent vizuri sana duniani kiujumla. Sawa. Na baadhi ya watu walisema Nandy amechukua nyota ya Vanessa, lakini just keep it aside, tuangalie ngoma ambayo sasa hivi Nandy anataka aintroduce leo, siku ya leo kwenye Friday night, ambayo mimi nakugusia za chini ya kapeti, japokuwa wewe ulikuwa hujui, lakini nakujuza kwamba leo hii ngoma ambayo inaitwa Acha Lizame itakuwa ina be introduced, ambayo ikiwa amemshikisha Harmonize. Lakini sasa tuangalie sasa maoni ya wadau wanaongeleaje hii ngoma, utokaji wake. Sasa tunaye huyu hapa Idris Sultani, mzee wa Selo. Huyu jamaa anapenda sana Selo. Akaandika hivi: mimi na rafiki yangu Billnass tumeipenda hii picha na caption. Picha bana imeonyesha kwamba Nandy anamkatikia Harmonize kama unavyoiona hapo nimekuwekea, lakini pia kuna huyu jamaa official Mohamed Hussein ameandika tu emoji ya moto, lakini kuna Majeu Daku, Jeu Maudaku pia, lakini kuna Wema Sepetu Queen amesema wewe hujafuta eh? Lakini pia kuna huyu anaitwa Jamira Sultana akasema suni dunia itasimama wakati nyimbo ya taifa ikiwa inapigwa. Licha hivyo pia kuna mtu ambaye anaitwa Miss underscore Kiba akasema hatari vyenye unajua kujiachiaga Nandy moto, akaweka mikono ya ishara ya juu. Lakini kuna huyu Amigo underscore the smart test amesema den dead, akaweka alama ya moto. Lakini kuna official kill underscore tz akasema umeme, alafu akaweka moto. Suzy baby akaweka moto. Lakini pia Irene akacheka tu, sasa sijui anamaanisha nini. Lakini kuna Mpemba underscore fashion tz akasema kwa pochi kali ni follow. Sasa pochi na mambo haya inakuwaje? Naye anatangaza biashara yake bana. Lakini licha ya hivyo kuna huyu jamaa anaitwa Ali Ba BMB amesema tena lote lizame mpaka Makonde. Amekakamaa sana. Lakini pia kuna baadhi ya watu wasema news it in town, huyu jamaa anaitwa Brian Lorenzo underscore tz. Lakini pia kuna LK anasema moto sana hii ngoma. Lakini kuna mtu ambaye anaitwa Brian Kamua 5 anasema lishazama ise mbona, afu akacheka. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamecomment sana, wameandika vitu vya moto sana. Sasa huyu jamaa Dani Seven Mvungi amesema he, mazishi tunazikia wapi? Mpare na Makonde mmeanza kubambiana, ni hatari sana. So hii ni ngoma ambayo inatoka na watu ambao yani wamecomment sana, yani wanaonyesha kwamba hii ngoma itakuwa ni ngoma fulani ambayo ni fire kabisa. Lakini kama nilivyokusanua pale mwanzoni, ngoma imeandaliwa na Jay Melody akiwa ni mwandishi wa ngoma, lakini pia imekuwa imeimbwa na Harmonize pamoja na Nandy, lakini ngoma ikiwa ya Nandy amemshirikisha Harmonize. Lakini sasa hivi ngoma ilivyotoka sasa, watu wameishambulia sana posti ya Nandy, na mpaka sasa hivi nakwambia ile posti ya Nandy ina jumla ya likes 37,660 na uchafu. So ngoma ndo hivyo, na peji mbalimbali za Instagram zimekuwa zimeposti sana hii ngoma, lakini pia Nandy akatoa ratiba yake kwamba ratiba yangu ni hivi, nitakuwa night live, Friday night live ya EATV leo, ambapo leo ita introduce hii ngoma, lakini pia Jahazi atakuwepo, ambaye sasa hivi yupo Jahazi kwenye Wondo EFM, na hii ngoma itakuwa introduced pale East Africa TV kwenye kipindi chetu ambacho kinaitwa Friday Night ambacho kipo kina B Austin na T-Boy 36. So mimi ni Shidi Rom Mr Confidence, lakini pia wewe unaona nafasi ya comment hapo chini. Hivi ngoma unaitabiri itakuwa na ukubwa gani? Hebu niandikie hapo chini alafu tuende sambamba kabisa na ngoma, nitakuletea uchambuzi wake hapa hapa kupitia the title. Mimi na sign out, time yako, comment chini alafu tunaenda sawa sambamba kabisa.